Umejiuliza kama Mwafrika ya kwamba kwa nini huwa tunafanya uchaguzi ya urais? Wewe kama Mwafrika. Pili, umejiuliza kwa nini viongozi wetu huwa wanatumia fedha mingi kutafuta kiti ya urais, lakini mshahara yao ukipiga hata wakifanya miaka 10, mshahara ya mwaka mmoja ama ani muhula moja, tam moja, tam ya pili, yote ukiweka pamoja huwa fedha ambao wanalipwa kama mshahara zao haifiki zile fedha ambao wanatumia kwa wakati wa kampeni. Ni swala nyeti, aswa wapiga kura hawajawahi keti chini wapige hesabu kwa nini wa viongozi wa Afrika wakitafuta kiti ya urais wanatumia muda wao mingi aswa na wanatumia mali zao mingi sana kwa ajili kuhifadhi hizo viti. Kuna shida mahali barani Afrika na kuna tatizo kubwa sana nchini Afrika. Pili, nchini Afrika pia ndiyo mahali kuna mali mengi sana, madini ya kifahari ambapo wasungu wanakuja kuwaibeba ili wamiliki Afrika kama watumwa wao. Haswa viongozi wanafaidika, lakini wananchi wanabaki kama wao ni watumwa, wanabaki kama wako na chochole, kwa sababu hakuna namna ya kujihifadhi maisha yao na kujikimu kimaisha. Ningependa ulitazame hii kanda alafu tusonge mbele pamoja. Huyu ni rais wa Burkina Faso ambaye anajulikana Ibrahim Traore. Huyu bwana alibadilisha ama alipindua serikali kwa mtangulizi wake kwa sababu alikuwa mwanajeshi. Na ukiangalia jinsi alivyo ni kama hajaamini mtu yoyote tangu apindue serikali, ya kwamba ye mwenyewe anajihami. Je, unaamini ya kwamba anaweza badilisha Burkina Faso ama utawala ya kihimla? Kuna madai ambayo inasemekana ya kwamba nchi ya Russia ndiyo ilimsaidia kupindua serikali ya mtangulizi wake kwa sababu yeye alikuwa mwanajeshi. Madai haya inasemekana ya kwamba mtangulizi wake ambaye alipenduliwa na yeye, ya kwamba alikuwa anafanya kazi karibu sana na nchi ya French, ya kwamba hao ndio madai ya kwamba walikuwa wako chini utawala wa nchi ya Fransa. Sasa swali nyeti ambayo tunajiuliza kama Afrika, huyu bwana Ibrahim Traore, ya kwamba akitembea ni ngumu upate ya kwamba anavaa sare kamili ama suti kama rais wa Jamhuri ya Burkina Faso, ila kila kuchao utampata kama anavaa sare kamili ya wanajeshi. Ni ngumu wewe kama mgeni kwake, ni ngumu jue ni nani ndio rais na nani ndio mkuu wa jeshi. Tuweke kando hiyo.
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele yenu hapa, ya kwamba wakigoma tena, hata hiyo kazi hawatapata, tutawafuta immediately.
Kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? It cannot be. And only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics. This is blackmail and we are not going to entertain it.
Wewe umechukua kiapo wakati tulikusomesha, kwa sababu serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya kupitia kodi yao ndio wamekusomesha. Wewe umeamua ati wewe utagoma, uache mgonjwa ambao umechukua kiapo ya kulinda maisha yake ati akufe kitandani, ati wewe umeenda nyumbani kwa
Sijui ni nani iliroga Afrika.
Sijajua ya kwamba wale watu ambao wanafaa kulipwa kuheshimiwa katika hali zao wa kazi pia wanabaguliwa. Unajua kuna mambo mengi ambapo ukiangalia hiyo kanda kamili ya kwamba unapata ya kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia aliapa ya kwamba mbele ya umati ya watu akisema ya kwamba wakidhubutu tena kufanya mgomo tutawavuta immediately hapo hapo, na hizo nafasi tutatangaza ya kwamba ziko vacancy ili watu wa apply ama watume hombi ya kazi. Tunajiuliza shida letu kama Afrika liko wapi? Kwa sababu sisi kama jamii ya Afrika tuko na shida kubwa na viongozi ambao tumewachagua. Mambo haya ni ngumu, haileweki, haijulikani nani huyu atakuja kukomboa Mwafrika, aswa mambo ya urais, kwa sababu hao marais sijajua ya kwamba wanajielewa ya kwamba kwa nini huwa wanachaguliwa na kwa nini huwa wanatafuta nafasi ya kutafuta kiongozi wa taifa lake. Anyway, hiyo ni hapo. Tusonge mbele unyo kunyo tena.
Watu wa Homa Bay hamjambo? Amosou jothurwa. Jothurwa untie. Si mimi niliwaambia ya kwamba wale majamaa hawawezi kuniweza? Si niliwaambia? Lakini sasa nyinyi, hata nyinyi naye mko na maneno. Eh? Unajua sasa Agwambo huko kwetu, hata kwa kina Rigathi, Agwambo alipata 25%, huko kwetu akapata 28%, hapa mlinipatia 1%. Hapana. Nyinyi na nilikuwa nimewawarn, nilikuwa nimewaambia mkiendelea na kunibagua nitawashtaki kwa Mungu nyinyi. Eh?
Huyo pia ni Hanko William Ruto, Bishop mwenyewe, akisema ya kwamba niliwaonya ya kwamba mkizidi kunisumbua nitawashtaki kwa Mungu. Pia akasema kwamba niliwaonya kwamba wale wajamaa hawezi kunishinda. Siasa za Kenya saa zingine huwa inaleta changamoto, saa zingine huwa tunachemuka, tunachemuka, tunakuwa na msimamo kali, lakini mwisho wa siku, yani mwisho wa siku unapata ya kwamba hawa wamepatana. Kiswahili ni nadra, Kiswahili ni nadra sana. Kiswahili ndio nadra kwangu, ya kwamba unapata kwamba the end of the day unapata kwamba yule mpinzani wako unafanya kazi na yeye. Tafakari ya babu mengi. Siasa usiweke kwa roho, jinsi Mheshimiwa Mandago alisema kwamba piga tu uweke kwa lungs, ukipumua inaondoka. Tafakari ya babu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Naomba support ya kusubscribe, like video, share video. Nawapenda nyinyi wote. Mungu azidi kuwaneemesha hadi wakati nyingine. Bye bye. Alamsiki.